Jambo muhimu tu ni kwamba vyombo vinavyosimamia uchaguzi vitende haki, tuweze kuwa na uchaguzi wa amani ulio huru na wa haki. Twende tukajenge hoja na Watanzania wawachague viongozi wanaowataka, na wanaopigiwa kura basi watangazwe kuwa ndio wamepigiwa kura. Tunachohitaji tu ni kwamba uchaguzi uwe huru na wa haki na wa amani, wa bila upendeleo. Wenzetu wa CCM wasitumie dola kwenye uchaguzi huo kuhakikisha wanashinda kwa kishindo.
Utoaji wa nafasi katika chama chako ukoje hasa kwa wanawake na vijana?
Wanawake wengi wamejitokeza kugombea majimbo. Hivi sasa bado watu wanachukua fomu za kugombea urais. Ni fursa ya kila mtu. Mwisho wa kuchukua fomu za kugombea urais sisi ni tarehe, kurudisha fomu ni tarehe 24 Julai. Kwa hiyo bado tunaendelea na mchakato wa kuweza kupata wagombea, na mkutano mkuu unatarajiwa kuwa tarehe 27 Julai mwaka huu.
Wewe mwaka huu vipi?
Mimi mwaka huu nawaachia vijana wajitokeze, bado sijafanya maamuzi ya mwisho, lakini watu wawe na uhuru. Hata kama we dada yangu una kadi ya CUF na umefikisha miaka 40, kama una dongo zuri umefikisha miaka 40, basi karibu uchukue fomu, tutakuteua uweze kushika bendera ya CUF.
Unaamini mtashinda?
Bila shaka, kwa hoja, maana tunaenda na kauli mbiu Tanzania yenye furaha inawezekana. Vyuma vimekaza na sera za kulegeza vyuma vilivyokaza. Grisi ya vyuma vilivyokaza ni sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote.
Mara nyingi swali la mwisho, mara nyingi watu wakikuona ukiwa unakwenda labda kama vikao hivi vya CCM, ukienda kwa rais, kuna dhana ya tofauti huwa inakuja vichwani mwao. Labda wewe kama kiongozi ambaye ndio huwa unaenda, una kipi cha
Mimi kila ninapoalikwa katika shughuli za kisiasa za serikali, za vyama na kwenda. Mwaka 2010 nilialikwa kwenye mkutano mkuu wa CCM, nilihudhuria. Ulikuwa hapa hapa Dodoma, haukuwa kwenye jengo hili, palikuwa na jengo lingine, nilihudhuria. Rais Mkapa alipoanza kunialika kwenda Ikulu kukutana na viongozi, nilihudhuria. Rais Kikwete aliponialika kwenda kukutana na viongozi, nilihudhuria. Mimi nikialikwa, pamoja na kuwa katika chama cha upinzani, lakini napokuja katika masuala ya kitaifa napoalikwa na shiriki, na sio mara ya kwanza. Tokea wakati wa enzi wa Rais Mkapa nilikuwa nikialikwa na hudhuria vikao hivyo na kwenda, kwa sababu ni swala la kitaifa.
Kwa nini unaenda?
Maswala ya vyama vya siasa sio ugomvi, sio uhasama, sio uadui. Unakuja hapa unajifunza hoja zao, unajifunza mambo yanavyokwenda, na unajua hoja ambazo unaweza kuzitumia kuweza kwenda kupambana nao kwenye majukwaa.
Tunaweza kusema unadesa.
Mimi sina wasiwasi kwa sababu maana unafahamu old is gold. Sisi watu wazima na watu wazee tumepitia najua historia. Mimi wakati tunapata uhuru nchi hii mwaka 1961 nilikuwa darasa la tatu. Rais Magufuli alikuwa hana habari uhuru unapatikana. Mimi nilikuwa na taarifa na nilisherehekea uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo historia ya nchi naielewa, na vile vile sera za kuweza kuboresha na kuwaletea furaha wa Tanzania tunazo, na tutaenda na sera hiyo ya Tanzania yenye furaha inawezekana.
Asante sana.
Shukrani sana.